Anasema mwivi haji ila aibe. Anaiba nini? Na mwizi ni nani? Amen. Tunafahamu kwamba mwizi ni shetani, si ndio? Sasa Biblia inasema shetani haji ila aibe. Anapokuja kwenye maisha ya mtu anakuja na agenda tatu. Ya kwanza ni kuiba, ya pili anasema ni kuchinja, ya tatu ni kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kwenye mstari huu mmoja ndio mstari ambao panaelezwa kazi ya shetani na kazi ya Yesu kwa mara moja. Yaani huu mstari unaonyesha kwamba Yesu kazi yake ni nini iliyomleta, lakini na shetani kazi yake ni nini. Ndio maana anasema kazi ya adui, kazi ya mwizi ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Lakini kazi ya Yesu ni ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye huo mstari unaona adui ana kazi tatu. Unapompa nafasi, ukimpa shetani nafasi kwenye maisha yako, ana kazi tatu. Ya kwanza ni kuiba, ya pili ni kuchinja, ya tatu ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuharibu. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna vitu vimeibiwa, adui ameiba, ameiba. Lakini kuna vitu vimechinjwa, lakini kuna vitu ambavyo vimeharibiwa, na kile kilichoharibiwa kitatengenezwa leo kwa jina la Yesu. Nasema kitatengenezwa leo kwa jina la Yesu. Kila kilichochinjwa kitarudishiwa uhai wake. Wengine ni biashara imechinjwa, lazima irejeshewe uhai. Wengine, unajua, ndio maana maandiko kwenye Ufunuo 3 mstari wa kwanza anasema najua ya kuwa na jina la kuwa hai, lakini umekufa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kuwa na jina la kuwa hai, lakini umekufa nafsini mwako. Kwamba kuna vitu viko hai, lakini kwenye ulimwengu wa roho adui ameua. Kwa hiyo mwivi haachi ila aibe, achinje na kuharibu. Swali ambalo tutajiuliza hapa, anaiba nini? Anaiba nini? Kila mtu ambaye amezaliwa ana kitu ambacho amezaliwa nacho. Kuna neema fulani ambayo umezaliwa, kuna kibali ambacho umezaliwa nacho, kuna kitu ambacho umezaliwa nacho. Haujazaliwa kwa bahati mbaya, haujazaliwa tu from nowhere, no. Maandiko yanasema kwenye Yeremia 1 mstari wa 4, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba tumboni nalikujua na nilikutakasa ulipokuwa tumboni, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani Mungu anazungumza na Yeremia ya kwamba ndani yako nimeweka wewe kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo kila mtu anapozaliwa kuna neema, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ndani yako wengine ni wafanyabiashara wa kimataifa, wengine ni viongozi wa nchi, wengine wamewekewa neema fulani ya kuwa wafanyabiashara, wengine wanasheria, wengine wanasiasa. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, kuna baraka fulani ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, na kazi ya adui sasa ni kuja kuiba ile baraka ambayo Mungu amekupa, kuja kuiba mafanikio yako, kuiba baraka zako, kuiba ndoa yako, kuiba watoto wako, kuiba uhai wako. Ndio maana mwezi huu wa 7 tunarejesha kila kilichoibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho adui amekiiba